Najma. Najma kule ni nyota, si ndio? Inatokana na unajimu eh? Manajimu, ukisikia unajimu ni wataalamu wa nyota. Mamajusi wale ni wataalamu wa nyota, hao ni nyota.
Warudie tena.
Umeshaona huyu jenerali mwingine wa tano, huyu ni jenerali wa nyota, anaitwa Najma. Kwa hiyo inakutokana na unajimu. Najma. Na wenzetu wale, kwa sababu wao tayari moja kwa moja wameshajisajili kwa shetani, ibada zao ni lazima wafanye na shetani, na ndio maana hata majina ya hao wanayo. Sasa sisi huku njoni tusafishe nyota, unakwenda kusafisha, kusafishie we nani nyota? Alafu nyota inasafishwaje? Si mambo ya uganga wa kienyeji. Sasa kutokuelewa, tunaona hii ndio ibada iliyo nzuri, hata kumbe ndio uchawi. Tunafanya nini? Tunalogwa. Sasa kulogwa, zinazologwa ni akili. Umeshaiona eh? Tayari tu kwamba huku wanatabiri na huku wanasema njoo tusafishe nyota, wewe umeshalogwa tayari. Nakwambia kitu halisi. Pete nilishaletewa nikapewa ile ya Freemason ile. Nilishaletewa. Maana yake mtu anajifanya kwamba anakuja kusalimisha, mimi hii pete nilikuwa natumia na kupa mchungaji, utakachofanyia chochote kile wewe fanyia. Sasa kwa nini nasema utakachofanyia chochote kile? Nikajua kumbe wameshanitafuta kwa sababu siendi kwao. Sasa wananibembeleza kwamba bwana, kama unavyotaka si hiki wenzako. Sasa kama wamenitafuta mimi, ningeweka tu mkataba wa makubaliano kwamba sasa mimi sitavaa hadharani, maana wasije wakanijua. Nitakuwa naibusu huku na kwenda kwenye ibada. Mngeshangaa tu ibada zangu zinabadilika. Walishaniletea. Halafu nikawapa siezi, wakaenda wakaichoma. Nikaambia si mmeiona, nikiwa nimeshakaa nayo. Nikaambia nataka nione madhara yake. Maana hii miungu ndio ninayoisema. Kwa hiyo hapa napoisema nasema kitu ninachokijua. Na sasa hivi ambao walikuwa wanaingia kwa siri, hawa jamaa wamejipanga kweli. Wamejipanga kweli. Na mfumo wanaotumia, tukiacha hili la siku nzima masaa 24, wiki nzima siku 7, mwezi mzima siku 30, na lingine tumesema la nini la kutabiri, lingine la kutoa nani nyota. Tukiacha hapo sasa, kuna wengine wanaokuja kwa masaa tu, na jeshi likija kwa masaa tu linalaza damu. Kwanza haina shida, si masaa fulani nafanya kazi kwa bidii, ikifika saa ile sinakwenda kupumzika. Kwa hiyo uharibifu ni mdogo. Unanionaje? Lakini ninaomba. Na hata huku nimekuja ugenini naomba, halafu sina shida. Nimekuja ugenini huku wananipikia chakula kizuri ambacho hata nyumbani silali. Si ningelala tu. Haleluya. Lakini naomba kwa sababu najua nini ninachokifanya. Hatuombi kwa sababu tuna shida, na kwa sababu tunaomba kwa sababu tuna shida, hatuombi maombi yenye mafanikio. Tunaomba maombi ya malalamiko na manung'uniko. Lakini ukiwa vizuri, unajua sasa nakwenda kupambana. Haleluya. Sasa kama nilivyokueleza upande wa wenzetu, unajua hawa wanaelewa nini wanachokifanya kwa upande wa adui. Yaani wewe, alafu Mungu anakuona wa maana sana, maana umeshajua nini Mungu anakufanyia. Ukishajua nini Mungu anakufanyia, unaweza usiombe chochote, ukagaagaa tu miguuni pa Mungu kwamba nakushukuru, nakushukuru Bwana, kwa sababu hata hivyo shida haipo, wala sijatembea uchi. Unajua huko nje huko, wewe ukisema kwamba ni kiatu, huko nje kuna wengine wanatembea mahali fulani, unamwambia hata kama hawezi, lakini mimi bado nampenda huyo Mungu. Shetani anaona utamwambia nini tena? Hakipo. Basi anaangalia, anatafuta usawa wa kuondoka, anaondoka. Ya dharau. Haleluya. Haleluya. Wewe wafuatilie wale wanaonung'unika.
Toka nimeokoka vitumbua vyangu havitoki. Baada ya muda fulani utakuta wameshaondoka. Lakini unasema yaani ndani ya Yesu humu kuna raha kweli, hata vitumbua visipotoka, lakini na njia nyingine ya kuishi. Ase, kuna raha kweli. Baada ya muda fulani yuko kwenye gari.
Amina.
Kwa sababu sio kumnung'unikia Mungu.